Mtazamo wa Mheshimiwa Rais kuwa Wizara ya Mipango pamoja na Tume ya Mipango inalenga kuwa na mfumo madhubuti wa kitaasisi wa kushauri, kuratibu na kusimamia shughuli za uandaaji, utekelezaji na ufuatiliaji pamoja na tathmini ya mipango ya maendeleo ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Kongamano hili ni la kwanza kuanzishwa au kufanyika hapa nchini, ambayo Tume ya Mipango toka kuanzishwa kwake imelianzisha. Kama mnavyofahamu, jukumu la kuratibu na kuendeleza kada za mipango, uchumi na takwimu na taaluma mbalimbali sasa ziko chini ya Tume ya Mipango kwa mujibu wa kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 2 P cha Sheria ya Tume ya Mipango ya mwaka 2023. Kongamano hili ni kiungo muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo, matarajio ambayo yapo kwenye kongamano hili, kwanza ni kuwa na fikra zinazosomana katika kupanga na kuandaa mipango na miradi ya maendeleo nchini. Lakini pili, kuwa na mfumo wa upangaji wa maendeleo unaozingatia mazingira ya sasa na yajayo, ya ndani na nje ya nchi, kikanda, kidunia, kwa lengo la kuwa na matumizi sahihi ya rasilimali. Ndio maana mtaona Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa hata wa kuanzisha Tume ya Mipango ambayo ina kazi hii tunayoiongea hapa leo. Katika hatua nyingine, serikali imeanzisha kitengo cha tathmini na ufuatiliaji katika wizara na taasisi zote za serikali ili kuimarisha jukumu la ufuatiliaji wa mipango yetu, lakini pia kuwa na lengo la kuongeza uwajibikaji, uwazi katika kutekeleza jukumu la ufuatiliaji na tathmini katika wizara zetu na taasisi zetu. Ni moja ya jitihada ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa na maono ya muda mrefu ziweze kuongeza tija katika serikali. Nina uhakika kwa mwelekeo huu nchi itaongeza kasi ya mageuzi ya kiuchumi na maendeleo katika nyanja mbalimbali. Mhakikishe mnapeleka dhana ya ushirikishwaji wa wananchi na wadau wote katika mipango inayowahusu wananchi, kwamba wananchi wote washiriki kikamilifu katika kutoa maoni yao kuhusu Tanzania wanayoitaka miaka 25 ijayo. Nataka niwaombe ma DPP mlioko hapa, msijione kama mmepewa lift kwenye wizara. Mjione ninyi ni wadau muhimu mnaoendesha wizara. Ninyi mnaona kesho, wengine wanaweza kuona leo, ninyi mnaona kesho.